Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Na labda niseme hivi, wanaompinga Bashe, waliokuwa wanaompinga Bashe wanajenga hoja kwamba kazi ambayo Mheshimiwa Bashe anataka ifanye bungeni kwenye hoja yake ya kuunda kamati teule ya bunge itakayochunguza vitendo vya mauaji, utekaji na utesaji ilifanywa na tume ya Adadi na kamati ya bunge ya kudumu ya ulinzi na usalama inayoongozwa na Mheshimiwa Adadi Rajabu. Baadhi ya wanaompinga ambao mimi nimezungumza nao, hiyo ndio hoja yao. Kwa hiyo wao wanasema badala ya kupeleka hoja binafsi ya kutaka kuunda kamati teule, kwa nini Mheshimiwa Bashe asishinikize kuundwa ripoti ya kamati ya Adadi ije ndani ya bunge na isomwe? Hao wanaompinga. Mheshimiwa Bashe mwenyewe anasema, niliongea naye maana mimi huwa sikurupuki kumpinga mtu bila kumsikiliza. Anasema hoja ya kamati ya Adadi kuileta bungeni shughuli yake ni pevu mno kwa mujibu wa kanuni tulizonazo, kwa sababu kazi ya kamati ya Adadi imeshakufa baada ya mkutano uliopita wa bunge kumalizika. Kwa hiyo anakuja na kitu kipya. Wakisema hiyo kazi imefanyika na kamati ya Adadi, atataka hiyo kamati ya Adadi sasa ndio ije bungeni. Kwa hiyo wapinzani au watu ambao wanatofautiana na Mheshimiwa Bashe kwenye hoja yao hawatofautiani kwa sababu Bashe anatoka CCM, wao wanatoka upinzani. Suala la uhai wa mtu, suala la maisha ya watu ni suala letu sote. Na Bashe mwenyewe aliwahi kutaja orodha ya wabunge 10 ambao wako hatarini maisha yao ndani ya bunge. Nape akataja na yeye, na miongoni mwa waliotajwa walikuwa wabunge wa upinzani na aliwataja yeye. Kwa suala la kutofautiana kiitikadi halina uhusiano wowote na kukaa na watu wanaopinga hoja ya Mheshimiwa Bashe. Wanatofautiana mtazamo, na inawezekana kwa maoni yangu mimi, inawezekana Mheshimiwa Bashe akipata nafasi mzuri ya kuwafikia wale wanaompinga watamuelewa, kwa sababu mimi nimemuelewa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.